Hakika hata mwenyewe unaweza ukaangalia takwimu ninazokupa kuonyesha Chama ni mchezaji muhimu wa kiasi gani ndani ya kikosi cha Simba. Lakini hiyo haitoshi. Chama katika ligi ya mabingwa barani Afrika ndiye alikuwa pasi master mkuu. Yaani pasi master wa Simba. Maana nishasema pasi master, siwezi kutumia neno mkuu. Mtoa pasi mkuu wa Simba kuliko wachezaji wote ndani ya kikosi cha Simba. Ni kwa nini? Katika mechi hizo alizocheza yeye alitoa pasi 310. Aliyefuatia jua ni nani? Alikuwa Mzamiru Yassin. Yeye Mzamiru pasi 296, watatu alikuwa Onyango pasi 286, wanne Enoch Inonga Baka pasi 269. Kwa hiyo Chama alikuwa ndo top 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 katika kutoa pasi, kuchezesha timu, kuwachezesha wenzake. Huyu ndiye Clatous Chota Chama katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Lakini hii haitoshi. Chama huyu huyu aliyekuwa ndiye pasi master, aliyekuwa ndo mfunga mabao mkuu, aliyekuwa ndiye aliyepiga mashuti mengi kuliko wote kwa attempt kufunga kwa wapinzani, aliyekuwa ndiye aliyepiga mashuti mengi ya kulenga lango kama nilivyotoka kueleza, mashuti 8 kati ya 14 aliyofunga. Lakini Chama alikuwa ndo mchezaji namba 2 wa kazi chafu ndani ya Simba. Unaona alikuwa ni mchezaji wa namna gani? Ni kivipi? Ndani ya Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kinara wa kucheza kazi chafu. Tunaposema kazi chafu, watu wa football mnaelewa bila shaka. Ni kufanya madhambi yenye lengo moja tu la kuinusuru klabu yako, timu yako isidhurike pale uwanjani. Lakini madhambi hayo yanakuwa ni ya kiufundi mno. Tunasema ni madhambi ambayo yakufanya usidhurike, lakini usidhuru timu yako kwa kupewa kadi nyekundu. Yaani wewe mwenyewe ukipewa kadi nyekundu maana yake utapungua, utaiathiri timu yako kwa kucheza pungufu, au ukasababisha adhabu za karibu na lango lenu likaleta madhara. Sasa Chama yeye ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanacheza faulo za kiufundi sana, faulo za mbali na eneo lao la 18. Kumbuka yeye ni kiungo mshambuliaji, wakati mwingine anakuwa ni mshambuliaji msaidizi nyuma mshambuliaji kinara katika cheza yake, kwa sababu huwa anazunguka uwanja mzima Chama cheza yake, na hususan baada ya kuvuka katikati ya mstari wa uwanja, Chama aliyechangamka utampenda, utamwona kulia, utamwona kushoto, utamwona nyuma mshambuliaji kinara, na ndio maana amekuwa akifunga mabao kwa kiasi nilichotoka kukieleza. Mzuri pia kwenye free kick, mzuri pia katika, yani kwa ufupi, mipira ya kutenga. Sasa Chama kufanya ile high pressing ambayo ndio ilikuwa msingi wa Simba msimu uliopita chini ya mwalimu Robertinho, kwa maana kwamba wanakabia juu, wapinzani wanakabia kule kule eneo lao, ikibidi na follow wacheze huko huko, zisije kuchezwa nyuma huku kwa kina Enoch Inonga Baka, kwa kina Joash Onyango ambaye hivi sasa yupo Singida Fountain Gate, kwa kina Kapombe, kwa kina Shabalala, kwa viungo wao kina Kanuti, kina Mzamiru. Basi wale wanaovuka katikati ya mstari wa uwanja, viungo wa ushambuliaji na washambuliaji wao chini ya Robertinho walitakiwa wamalize huko huko juu, kupush sana, kufanya hizo high pressing, shinikizo, ili wanyang'anye mipira na hatimaye kutengeneza fursa za mabao ama kuzuia madhara kwenye eneo lao, kwa sababu kama ni follow anacheza kule, maana yake wako mbali na lango lao, kumfikia Aishi Manula, kumfikia Ali Salim Juma, kumfikia Kakolanya na hatimaye kufanya lango lao lisiwe katika hatari kubwa. Sasa yeye alikuwa namba 2 kwa kazi chafu. Kwa sababu gani? Namba 1 alikuwa Saido Ntibazonkiza, alicheza faulo 19 katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali. Chama alicheza faulo 17, ndio maana alikuwa namba 2 baada ya Saido Ntibazonkiza. Unashangaa sio? Ndio, najua baadhi ya watazamaji nyinyi wa Mbwaduke Stats Sport Next Level pengine ili mkoa mlifahamu kwamba Chama licha ya kwamba ndo alikuwa pasi master, licha ya uzuri wake, udambwi wake, kupiga chenga, kutoa pasi nzuri, kuburudisha, lakini pia yeye ndiye alikuwa namba 2 kwa kazi chafu, wala sio mchezaji mwingine. Saido Ntibazonkiza unamkuta Chama. Watatu unajua alikuwa nani? Alikuwa ni Kibu Dennis Prosper, yeye alifanya kazi chafu mara 14. Wanne nikutajie pia, wanne alikuwa Kanuti Putin, yeye hili halitakushangaza sana najua. Yeye alifanya mara 13 faulo, alafu Mzamiru Yassin alifanya mara 12. Unaona katika orodha hii mabeki wa Simba huwakuti wako mbali sana katika kufanya faulo, kwa maana kwamba kina Onyango ambaye sasa hivi hayupo, kwa maana kina Kennedy Juma Wilson, Enoch Inonga Baka, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala hawapo katika orodha wa wachezaji kazi chafu wakuu msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu nakukumbushia, namba 1 Saido Ntibazonkiza 19, namba 2 alikuwa Chama 17, namba 3 alikuwa Kibu Dennis Prosper 14, namba 4 alikuwa Kanuti 13, namba 5 alikuwa Mzamiru Yassin faulo 12. Chama unaweza ukaona sasa alivyopatikana katika maeneo mengi. Lakini Chama alikuwa na sifa nyingine, tackling. Tackling ndani ya Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika alizifanya 7.
Tackling ni kitendo cha kuingia uvunguni kwenda kupora mpira kutoka kwa mpinzani bila kusababisha madhara, bila kusababisha faulo. Sasa namna hiyo Chama yeye alifanya tackling 7. Wajua ni nini kufanya tackling 7 maana yake? Alikuwa ni katika kundi la wachezaji namba 3 ndani ya Simba kwa kufanya tackling zenye mafanikio. Hii nayo najua ni taarifa ambayo wengi hawaifahamu. Namba 1 katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa tackling ndani ya Simba alikuwa ni Mohamed Hussein Tshabalala. Yeye alifanya tackling 17. Namba 2 alikuwa Enoch Inonga Baka. Huyu anafahamika zaidi kwa tackling, lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hakuwa namba 1, alikuwa namba 2, alizifanya mara 11. Halafu namba 3 kulikuwa na wachezaji kadhaa kama watatu hivi. Mmoja wapo alikuwa ni Clatous Chota Chama, alifanya tackling 7. Kwa hiyo unaweza ukaona Chama unamkuta maeneo mengi katika msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa msimu huu vipi Chama? Msimu huu sasa Simba ikiwa chini ya mwalimu Abdelhak Benchikha, Chama na wenzake wana changamoto ya kuongeza viwango vyao kuhakikisha Simba inatimiza malengo yake, kwa sababu mwalimu Abdelhak Benchikha anafahamika, yeye ni mtu wa misimamo, yeye ni wa kuhakikisha kana kwamba timu kwanza, mambo mengine baadaye. Haangalii jina la mtu, haangalii ustaa wa mtu, anachotaka ni kusimamia mstari kuhakikisha timu inatimiza malengo yake, na anaamini katika ujenzi wa timu, sio nguvu ya mchezaji mmoja mmoja. Huyu ni aina walimu ambao hawana masihara hata kidogo. Kupanga kikosi, nani aanze nani asianze, inatokana na vile ambavyo uwajibikaji uliopo mazoezini kuelekea mechi husika, lakini pia mchezaji alichoonyesha katika mechi iliyopita. Anafahamika Benchikha, na ndio maana yeye hapa tunapozungumza ni miongoni mwa makocha bora watatu barani Afrika. Alikuwamo katika majina yaliyotajwa kwenye podium wakati wa sherehe za CAF kutaja majina ya makocha bora watatu barani Afrika, lakini mwishowe katika wale mafinalist alikuwepo Aliou Cisse, kocha wa timu ya taifa ya Senegal, alikuwepo Walid Regragui wa timu ya taifa ya Morocco ambaye alifanya makubwa msimu uliopita kwa kuipeleka Morocco katika nusu fainali ya kombe la dunia, ikiwa ndo taifa la kwanza barani Afrika tangu kombe la dunia lianzishwa mwaka 1930 kufika hatua ya nusu fainali. Alafu alikuwepo yeye Abdelhak Benchikha. Sasa katika top 3 zile kinara alikuwa Walid Regragui, akawa kocha bora, lakini yeye alikuwa miongoni mwa makocha watatu bora. Yeye hapa tunapozungumza ni mshindi wa taji la Super Cup. Super Cup, taji la Super Cup la CAF hukutanisha bingwa wa ligi ya mabingwa akicheza dhidi ya bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Bingwa wake ndo anachukua Super Cup. Sasa Abdelhak Benchikha yeye ni mshindi wa taji la Super Cup kwa sababu akiwa na USM Alger kabla hajatoa Simba alitwaa taji la kombe la shirikisho barani Afrika CAF, akacheza kuwania taji la Super Cup na Al Ahly ambao ni mabingwa ligi ya mabingwa, akamfunga 1-0, akatwaa hilo taji. Msimu kabla msimu uliopita alitwaa tena taji la Super Cup, wakati huo akiisimamia akiongoza RS Berkane. Ilicheza dhidi ya Wydad Casablanca ambayo Wydad ilikuwa bingwa ligi ya mabingwa, RS Berkane walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho, wametoka kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho. Walipokutana akashinda 2-0, akatwaa taji la Super Cup. Kwa hiyo ni mshindi wa Super Cup back to back. Nimegusia tu aina ya kocha ambaye waliye naye Simba hivi sasa. Ni kocha wa mataji, anajua anachokifanya. Sasa Chama katika msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara, kabla ya mechi dhidi ya Kagera Sugar, yeye alikuwa amecheza mechi zote 8. Maana wakati ule Simba ilikuwa imecheza mechi 8. Kwenye mechi 8 hizi Chama alikuwa amecheza dakika 626. Wajua anasema hivi kwa sababu gani? Mechi 8 matarajio ni kwamba mchezaji atakuwa amecheza dakika 720 kama amecheza mechi zote 90 mara 8. Yes. Sasa sorry, Chama katika mechi hizi za mechi 8 kwa dakika 720 alicheza kwa dakika 626. Kwenye dakika hizi 626 Chama alipiga mashuti 8, 4 yamelenga lango, 4 yametoka nje. Ndo wastani wake katika mechi 8. Ni wastani wa shuti moja katika kila mechi, na katika hayo amefunga mabao 2 Chama, lakini ametoa pasi saidizi za mabao 1. Kwa hiyo amechangia mabao 3 Clatous Chota Chama.